Kwa nini unapata ujasiri wa kusema hayo mzee wangu?
Uwezo ninao, nia ninayo, sababu ninazo za kushinda.
Huo uwezo unauzungumzia uwezo gani?
Wachezaji ninao wenye uwezo na kila njia nazijua mimi mwenyewe nashinda. Kwa sababu wanasema swala siri ya mtungi hajuai kata, je kuna maji?
Leo
Na sasa mimi najua.
kwamba nyinyi ndio kata zenyewe. Bwana anasema siri ya mtungi haijuae kata, na leo ana uhakika wa kushinda. Utakuwa ni ubingwa wenu wangapi leo kama mtatangaza?
Ubingwa wangu sijui kama wangapi, unaweza kuwa sijui watatu, sijui wangapi, wanajua vijana. Lakini mimi najua leo mimi natangaza ubingwa.
Huu ujasiri ni kutokana na ubora wa kikosi.
Bora kikosi, uongozi ninao mzuri, mare nani kocha wangu mzuri na wachezaji wazuri na mambo mengine najua mazuri wenyewe.
Nchecheme nchecheme za mtani wako wewe unazizungumziaje? Maana nafasi ya pili sasa tunaiona kama inamwendea mkononi, kama inapotea hivi, kama mzee wa tawi, na yule ni mtani wako. Maneno yako
Tushikani.
eh?
Kanibwaga mimi yule
Wapi
kwenye kombe la Kagame, tumekaa meza moja.
eh?
Bwana tuamue hivi. Mimi tumekubaliana tusiingize timu. Mimi sikuingiza timu, yeye kaingiza timu. Mimi nikapigwa faini. Yule mtu
Kwa hiyo utani nao umekufa.
anakumulika mchana, usiku anakuchoma.
Ni mzee Amri hapa tumezungumza naye kutoka tawi la Umoja hapa maeneo ya Tandale, akitoa ushuhuda wake na ujasiri wake kuelekea mechi hii ya leo. Lakini pia bado wako watu wengi sana hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Jitambulishe kwa mtazamaji ambaye anatutazama hapa.
Mimi bwana naitwa Dimoso Mluguru.
Ni nani katika, yani kiongozi katika kundi, katika tawi hili?
Mimi katika tawi hili kama ni bosi wao, kama tuseme kama ni askari wao.
Askari.
Yeah. Mimi kama askari yao.
Ubingwa wa leo ambao utakwenda kuutangaza, una neno gani kwa viongozi? Una neno gani kwa wanachama? Una neno gani kwa wachezaji?
Kwanza nashukuru sana uongozi wangu. Nina uongozi imara, nina wachezaji imara, umeona? Yaani tuna kila kitu. Ina maana kwamba mimi nashukuru kwanza tumepanda vizuri mpaka tumefikia hapo. Na tunatangaza ubingwa kwa mara 30.
Kwa mara ya 30.
Na kwa mara ya tatu mfululizo na bado miaka 5 mbele.
Siri hasa kubwa ya mafanikio ya Yanga mpaka hivi leo ni nini?
Uongozi mzuri, uwekezaji mzuri, uongozi mzuri, uaminifu ndio sababu kubwa mpaka sisi tunakuwa mabingwa mara tatu mfululizo.
Asante sana kaka.